Ninashukuru Mungu maana niliweza kushift nikahama, mlinifikisha pahali mkanilipia nyumba na nikashukuru sana. After hapo tukapoteanwa. Nimeona vizuri nirudi hapa tena nirudishe shukurani kwenyu, mlinisaidia sana na nikaweza kushift kutoka pale Marurui. Najua mnakumbuka hiyo story yangu na watoto wangu. Tuna maombi hadi leo hii. Although kuna vitu bado nasikia zinatembeanga kwa mwili na ni vitu siwezi elezea, ni vitu ziko uchungu sana zinanichoma. So hata kuna wakati hata kupumua inakuwa ni shida.
Ni shida.
Nimekaa tu maisha yangu hivi. Hata watu wa familia pia waliniingilia sana, wengi walinipigia simu wakaniambia, umeona utuanike kwa mitandao. Sasa wamekusaidia, wamekufikisha wapi? Si wamekununulia sha roho sana. Mtoto wangu Jane alinizimia simu, nikamjaribu, nikamtafuta mimi mwenyewe, nikatumana niitiwe na akatokea hapo kwa barabara, tukaongea naye na akaniambia yeye hayuko ready kutoka pale, akaendelea kukaa pale.
Hi guys, yeah, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share na usisahau kusubscribe. Leo tuko na Mama Lucy, Mama Jane. Watu wengi mnamjua, si eti hamumjui. So nimeamua nimtafute tena tupige story na yeye kidogo, though alikuwa tulianza na yeye. From there mimi nikaona siwezi story yake juu ilikuwa story kubwa. Ni tukaongea na director Samaritan akakuja akafanya story yake. Wengi mnamjua, si eti hamumjui, mnajua Mama Lucy. Na tumekaa tumekaa, akaanza kusema hey, Kito mlitusahau nini, kuja mjue tu venye mimi niko, watu waseme kulienda aje, ama nilipata kitu nikanyamaza, ama nikakuaje. Nami nikasema sitakataa kujitokeza juu mimi hujitokeza hata nikiitwa na kina Rando, kina Mama Ryan, nikiitwa na watu wengi, naitwa na watu tofauti, Tony, Ann, Peter, wakiniita mimi hutokea juu najua mimi ndo nakuanga like a backup of Eastern TV kutafuta wale watu wenye wamepotea ama watu wamenyamaza. So mimi nimesema asante sana, pia mimi nimekuja kuwarudishia shukran, kusema asante kwa kunifikisha subscribers wenye tumefika, tuko 3200 and something na tuko sawa manze, tujaribu tufikeni ka 5000 hivi, kwa sababu na plan pia mimi kuwaletea content mpya. Sitaki kuwa nikitafuta watu wamepotea, lakini pia nitakuwa nawatafuta. So leo tumepatana na Mama Lucy na nataka mwenyewe asalimie, atupigie story kidogo, tujue ako aje juu mnamuona, tujue ako aje na anaendelea aje. Habari Mama Lucy?
Mzuri sana.
Sasa salimia watu kwanza.
Habari zenyu wote, ninawasalimu. Niko na furaha ya Mungu. Nimefurahia mahali mmenifikisha ni Mungu. Pia naye amenijalia, amenilinda vizuri na watoto wangu mnawajua vizuri wote. Kama venye nilielezea hapo mbeleni wakati wa Eastern TV, wakati tulifanya ikiwa live, nikakuja pale na watoto wangu wengine mliwaona, wengine walikuwa wadogo hatukuwalete pale. Ninashukuru Mungu maana niliweza kushift nikahama, mlinifikisha pahali mkanilipia nyumba na nikashukuru sana. After hapo tukapoteanwa. Sasa mi nimeishi tu kutafuta hawa watu wangu akina Samaritan siwapati. Nikarudia ule mtu wangu wa kwanza alikuwa anajiita Kito. Sasa nikamuuliza yeye, Kito, si tumenyamaza sana, simrudi hata turudishe shukurani kwa hawa watu. Ndiye sasa nimeona vizuri nirudi hapa tena nirudishe shukurani kwenyu, mlinisaidia sana na nikaweza kushifti kutoka pale Marurui. Najua mnakumbuka hiyo story yangu na watoto wangu. Mi niko poa, Mungu anaendelea kuniponya, although bado sijaweza kuenda kazi. Mwili bado iko na uchungu kidogo, lakini mahali nimetoka ni mbali. So hata hapo pamebaki na shukuru. Najua Mungu ataniwezesha na nitaendelea kupona. Niko tu hapa nangojea Mungu, niko na watoto wangu. Niliweza kuhamia mahali pazuri pako na security na watoto wangu wakafurahia na nikaona Mungu akiwa pamoja na sisi.
Okay mam, huenda watu wangependa kujua venye walikufanyia usaidizi ukahama. Ndio umesema ulihama, ulitoka ile place. Na mimi nitauliza maswali yenye naweza. Kama sitaweza kuuliza swali lingine, nyinyi mtatuma tu, naweza mtafuta tena nimuulize maswali lingine juu mtu usahau, ama kuna venye wewe unafikiria si venye mimi nafikiria, lakini mimi huuliza maswali yenye nimeweza. Mama Lucy, huenda watu wanataka kuuliza so far watoto wanaendelea aje na shule nini na vitu zingine, saizi watoto wanaendelea aje?
Okay, wanaendelea vizuri.
Changamoto zilikuwa nyingi cause pale mahali tulikuwa watoto wakuwa wanajitoa, wakuwa wanaongea. Yani hakuna mtoto alikuwa anajitoa mwenyewe kujieleza. Lakini wakati tulishift tu pale, watoto walifunguka na wakajiongea wenyewe, na nikashukuru Mungu juu mambo nyingi ilikuwa imefunikiwa, singejua. Hata ningeishi pale singejua. So mlinifanyia vizuri sana, mkanitoa pale. Watoto wangu walifunguka moyo, wako sawa, wanaendelea na masomo. Shule mliweza kunilipia high school form 2 ya Rusinjeri na form 4 ya John Waweru. Hao wako salama kabisa, wanaendelea na masomo yao, nashukuru Mungu. Sasa mtoto mwenye hakuweza kupata school fees ni Cynthia.
Na ako tu hapa tu.
Mwenye alikuwa pale Children Home Nakuru, na nikarudi nikamchukua nikaanza kuishi naye na nikampeleka shule private hapa tu Marurui. Huyo sijamhamisha shule, ako tu pale. Hata wengine wote sijawahamisha shule, wanaendelea tu na masomo yao. Juu niliona ninaweza maybe hamisha transfer ikakuwa ni shida, siwezi kutembea vizuri kutafuta shule. Nikasema tu hizi pesa nimepokea, wacha tu niwalipie school fees wasongeshe hapo mbele. So wako tu wote mahali mtoto alikuwa anasomea ndipo tu ako hadi leo hii. Cynthia pia ako pale pale. Na ninashukuru Mungu, although kwa saa hii hata hayuko shule, amefukuzwa juu ya school fees.
Na atakuja tukidoka, atawasalimia, tukifikia atawaambia kenye anataka tu, saizi kamekuwa kakubwa kiasi.
Kamesoma sana.
Alafu mama, swali lingine watu wangependa kujua maybe Jane, kuhusu Jane. Jane alitoka huko kwenye alikuwa ama bado ako huko, ama wewe bado na Jane mnakaa aje?
Sijui niseme nini juu hiyo story ni kali na inanichomanga roho sana. Mtoto wangu Jane alinizimia simu. Nikamjaribu, nikamtafuta mi mwenyewe, nikatumana niitiwe na akatokea hapo kwa barabara, tukaongea naye na akaniambia yeye hayuko ready kutoka pale, akaendelea kukaa pale. Kuna wakati tuliitwa meeting shule, kuna katoto kake wanasoma na kale kangu Simon Michelle wake wako darasa moja, tukaenda pale meeting na my daughter alikuja hapo hapo, ndio nilimuona mara yangu ya mwisho nilimuonea kwa meeting, na hata hatukuongea chochote juu sasa tulikuwa tuna sign register tukitoka meeting. So venye mi nilisign kutoka nje ya geti kumngoja mtoto wangu hakukuja nimsalimie, nikachoka nikaenda nyumbani.
Hiyo ili happen kama ushahama ama bado kama uko hiyo side ingine?
Meeting imekuja baadaye.
Juzi.
Juzi tu venye nimehama, ilikuwa mwezi wa sita. Ndio.
Huu mwaka sasa juzi, huu mwezi umeisha juzi huu jana.
Juzi, Unajua tulihama February. So June tukaitwa meeting shule. Although kulikuwa na changamoto nyingi wakati tulifanya live na Samaritan, nilipigiwa simu nyingi sana mpaka na walimu wa watoto wangu na wakanieleza nimefanya makosa sana kupeleka watoto wangu kwa mitandao na kuelezea stori zangu kwa mitandao, ati inaonekana hata hao walimu pia nitawalete kwa mitandao. Sasa sasa nikaona
Sasa kukaanza kuwa chuki baina ya wewe na watu wako.
Nikaona hata watoto wangu sasa hawana raha shuleni. Juu sasa kama walimu ndio wananipigia simu kuniambia nimefanya makosa, na sasa ninaelekea tena pia na wao kuwalete kwa TikTok, wengine ninakaa nitawapeleka kwa mitandao.
Vitu kama hizo.
Mi nilikaa tu kivyangu, nikaona sasa hakuna haja niingiane na watu sana. Nimekaa tu maisha yangu hivi. Hata watu wa familia pia waliniingilia sana, wengi walinipigia simu wakaniambia, umeona utuanike kwa mitandao. Sasa wamekusaidia, wamekufikisha wapi? Si wamekununulia shamba? Sasa inaonekana we Mama Jane hata utuheshimu. Watu wengi walinipigia simu wa familia, mandugu zangu. By the way, nimebaki tu na ndugu mmoja tu mwenye amenifuata, mwenye amenifuata.
Mwenye anakusaidia.
Na huyo my brother ndiye tuliishi naye hata wakati nilikuwa mgonjwa sana pale Marurui. Ndiye tu aliishi kunisaidia na food, kunisaidia na venye angeweza tu hata kunilipia nyumba wakati alikuwa anaweza. Huyo mmoja tu ndiye huwa anachukua simu yangu na tunaongea naye. Watu wengine wote tulikaa mbali, waliona ni kama nilifanya kitendo mbaya. Hata mi nikaona kweli kweli nilikosea wapi. Sasa imagine hata siwezi toka niende nisalimie mtu, sina rafiki, nimekaa tu hivyo. Nikaambia Mungu, basi we Mungu kuwa rafiki yangu. Juu sasa kama watu mpaka walimu wa watoto wangu wako hivyo, imefikia hivyo, afadhali tu nikae peke yangu. Mi niko tu hapa peke yangu, naendelea kuomba Mungu na watoto wangu wanaenda asubuhi, wananipata jioni. Tukikosa tunatosheleka. Saa hii hakuna mtu ati nitaambia nipee. Juu wakati mlinipea zile pesa niliweza kuzigawa venye ningeweza, nikalipa shule, zingine nikalipa nyumba, Lakini hata hazikuniwezesha kulipa nyumba kwa miezi mingi. Nililipa nyumba miezi 4 tu. Nikaona hizo nyumba, hizo pesa ni nyingi, na ile nyumba ilikuwa kubwa juu nilichukua double room. Ikakuwa yangu na my son. Room moja ya my son na room moja yangu na wasichana. So wakati niliona hizo pesa zimekuwa nyingi na hakuna mtu ana respond simu yangu, sijakuwa kazi bado, food bado ni mimi, shughuli zikakuwa zote ni zangu.
Na uko kazi.
Hakuna hata my brother mwenyewe tunaweza ongea niwekee ka credit kwa simu. So nikaona wacha ni shift hii nyumba, nitafute nyumba kidogo. So nilihamia hapa. Hii ni single room, ni kadogo sana, hata vitu zingine nilifanya tu kuziweka ndio tutoshe. Kuna watu walinichangia wakaniambia tununue kitanda double decker.
Kanunua ndio.
Hiyo kitanda nilinunua na ndio imenisaidia juu wakati nimeingia kaka nyumba kadogo ndio nimeifunga. So zile zingine zote nilifungua, kama ni kiti niliweka ile moja tu ndio my son analalia hata leo hii. So sisi na wasichana tunajipanga kwa hiyo deka. Kanyumba kangu ni kadogo tu, ni kasingo ka 4,000, na nikaona nikae tu hivyo juu kwa saa hii sina mbele wala nyuma, lakini natumainia Mungu ataniponya na nitasimama niendelee na shughuli zangu.
Yeah. Okay. Si hapo ndo tunaendelea kupiga story. Mi nasema tuendelee kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ndo tujue by that tutafika wapi. Mama Lucy, ningependa kukuuliza juu tumeanza story tukiendelea, so watu wajue bado hauja heal ama
Bado sijapona juu wakati nilienda pale maombi kwa kanisa, wakati sasa nilitibiwa hospitali, nilielezea pale, niliambiwa si ugonjwa, na nikaenda kanisani, hapo ndio niliombewa na nikaweza kusimama. Nang'eng'ana tu na maombi hadi leo hii. Although kuna vitu bado nasikia zinatembeanga kwa mwili, na ni vitu siwezi elezea, ni vitu ziko uchungu sana zinanichoma. So hata kuna wakati hata kupumua inakuwa ni shida.
Ni shida.
Juu kuna wakati inaweza dunga tu hapa kwa kifua, hata kusimama inanishinda, ama inafika tu kwa mbavu inadunga. So hata kulala pengine kujigeuza inakuwa ni shida.
Ni shida.
So sijaweza kuenda kazi. Although nilikuwa nafikiria tu venye niko hivi, ninaweza weka kibanda hata kama ni nyanya peke yake tu.
Kwa unakaa hapo.
Nikae tu hapo, at least ninapata 200 yangu juu mahali tulihamia bado watoto wangu wanateseka juu ya transport. Tulitoka pale sasa asa hapa tuko ni mbali kidogo. Saa watoto wa pale wakaa walikuwa wanatumia 30 bob kwenda shule, sahii wanatumia kama 60 bob juu tulishift mbali kidogo na wale familia ya ule pasta. Sasa hapa ninaona nisipojipanga hivyo ni kubaya na hali ni ngumu Kenya, uchumi imekuwa juu.
Ni kubaya.
Sasa ninaona tu Mungu anisaidie niweze kufungua hata kama ni kakibanda ka kuuza nyanya, nikiketi tu hapo chini juu sina otherwise. Sasa uchungu iko tu, siendi kazi, siwezi jioshea nguo.
Okay, Mama Lucy, tukiwa kwa hiyo inajiitaje hiyo live ya Sama juu pia mimi nilikuwa hapo na kuna watu walikuwa na kupromise that watakusupport, wengine wakasema tutalipia mtoto nyumba, hama fanya hivi. Kuna watu walikuwa na pale, I think hata kuna watu walikuwa nakupigia simu tukiwa pale, kuna watu walikuwa nakupigia simu wanakuambia iko hivi iko hivi. Mama Lucy, kuna mtu yote amesimama nawe tena akaona aliendelea kukulipia ama kukusupport ama venye tu aliongea hivyo hivyo ndo kuliisha?
Kuna watu walijitokeza wakati ule tulifanya live, wengine waliongea venye watanisaidia hata kulipia maisani nyumba. Lakini sijui ni mashida zilifika zikakuwa nyingi ama kuliendaje. Watu walienda tu wakanyamaza, sijui ni nini iliendelea. Although tukifanya live na Sama hatukuwa tumemaliza story, tulikuwa bado tuendeleshe hii story. So wakati mi nilishift pale, wakati tulifanya live, nilihama, tulifanya live Sunday, nikahama Wednesday.
Ukahama Wednesday.
Sasa hiyo Monday tulifanya live Sunday, hiyo Monday usiku ule mama ule pasta wa pale nilikuwa nashiriki kitambo alitumia Samaritan askari usiku. Nikaona maybe Sama ameingisha uoga, sijui ni nini iliendelea. Ni kama hata nyi pia huwa mnapitia mambo nyingi sana. So venye Sama alinipigia simu akaniambia, "Hey, Mama Jane, jaribu kutafuta nyumba haraka. Huyo mama amenitumia askari usiku. So usijaribu kudelay, we hama tu." Mi nilitafuta nyumba tu venye niliweza na nikaweza kuhama. Sasa wakati niliita Sama tuendelee na story, aliniambia Jane amekuja. Nikamwambia Jane venye nimeongea na yeye Amenijibu Amenijibu aoni ubaya wa ule mama, yeye ataendelea kukaa pale.
Na si vibaya.
So mi nilijibu Samaritan hivyo. Samaritan akaniambia kama alisema hivyo, wacha nitafute muda, mi nitakuja tuendelee kurudisha shukurani nawe. Nafikiria Samaritan mambo imekuwa nyingi imemfunga, lakini namwombea Mungu tu siku moja Mungu amfungue apatikane. So hapa nilihamia, nilikuja tu nikanyamaza kivyangu, hata Samaritan mwenyewe nikumwambilia na simu, nilimuelezea mahali niko, si ati ameingia ajui hata ni wapi, lakini nilimuelezea direction na anajua niko wapi. Lakini hata yeye Samaritan pia namuombea Mungu sana juu niliona ni kuriski. By the way, hii kazi niliona ni kuriski.
Ni kurisk.
Pia yeye namuombeaga Mungu sana. Juu Samaritan hakuwa na ubaya. Yeye alikuja kunioji, mimi ndio nilikuwa mwenye story. So hata kumtumia askari nilishangaa, mbona wamemtumia askari? Mimi ndio wangefuata. Juu mimi ndio nilitoa siri ya pale ndani. Na sasa walikasirika sana venye nilitoa hiyo siri ya pale ndani. Ndio waliongelesha my daughter mambo kali kali mpaka my daughter akaona mi si mtu kwa maisha yake. Lakini niliambia Mungu wangu, mi ni kuomba tu. Yaani mi nilibakishiwa tu maombi. Ninaombanga sana, naambia Mungu, we Mungu, juu najua huyo mtoto ni wangu, siku moja tu mfungue ajielewe, anitafute. Maombi yangu iko hivyo. My daughter ako pale pale, alizima simu, sijui ni laini alirudisha ingine yenye sijui, ikakuwa ni hivyo. Sasa kumuona ni shida, siwezi enda pale tufesiane na ule mama tena, ninaogopanga.
Okay. Swali sasa, saizi huyo mama huwa mnaongea ama muongei? Juu hata kama mtoto kuna wakati amekupigia simu akakuongelesha ama huyo mama akuongeleshangi?
Wakati tulifanya live na akaniona kwa mtandao, hakuwahi niongelesha tena hadi leo hii.
Mpaka sasa hamjaiongea na yeye?
Ile kitu iliendelea, alienda kwa kanisa na akatangaza kwa madhabahu, mimi si mshirika wapo tena, juu amegundua nimetafuta nyumba za maombi, nimeenda nimeombewa na nimeanza kutembea.
Okay.
Sasa wakati nilisimamishwa kwa church, nilijua juu nilifikishiwa ripoti na watu, nikaambiwa mimi si mshirika wapo tena, lakini yeye mwenyewe hatujawahi onana, hatujawahi fesiana naye, na hata naogopanga tusionane. Juu ukiona mtu anakurushia kitu inakulalisha kwa kitanda, abaki arithi watoto, agae watoto wako, huyo si rafiki. So ninatafutanga njia yoyote tusionane na ye, hata kama akona mtoto wangu enyewe ni uchungu, nasikianga uchungu juu ni my daughter. Kama saa hii ninateseka venye ninaweza fungua kibanda, nashindwa nani ataniendea hizo nyanya kwa soko. Enyewe ninaweza jikokota tu na niende, lakini ile kuchagua kutafuta pikipiki ni bebe nitastruggle sana.
Ndio shida.
Lakini sasa kama kangekuwa hapa huyo msichana wangu tungesaidiana, ananiendea hizo nyanya, mi ananiwekea hapo, ya anaenda shughuli zake, mi nabaki pale.
Angekuwa anakusaidia.
So wakati alikwama pale, nasikianga uchungu kwa roho, nashindwa sasa, kama huyu mtoto wangu ndiye mkubwa alikatalia pale, nitamfanyia nini? Ilifika mahali hata dada zake wakasikia uchungu sana, wakaniambia, ai mama, huyo ni Jane wetu kweli, hata hawezi tupigia simu atutafute. Sawa, Weru naye akafeel, akaniambia mama, acha tu akae, siku moja atatutafuta tu.
Ni ukweli, siku moja atawatafuta.
So hata watoto pia wanafeel wako na mtoto wao, lakini kuingia pale ni shida.
Ni shida. Hey. Kama uko unaweza support Mama Lucy, mimi Mama Lucy, mimi ndaweka tu namba yako kwa hii video. Itakuwa tu hapo hivyo namba yako, kama watu watakupigia wakuongelesha, itakaa tu kwa kona pale ikiroll ikiroll. Utaangalia tu namba ya Mama Lucy itakuwa tu pale kwa screen, mtu ako ready kumsupport ama kumfanyia kitu chochote. Whether utapiga tu hiyo namba kwa screen, mtaongea na Mama Lucy. Bado ako, hata kama mtu atamfungulia tu ka biashara, anasema kuuza mboga hahitaji pesa mingi, ni kama 2,000 ama 3,000 hivi, itaweza mtosha tu. So unamsimamia, unamsupport na Mama Lucy anaendelea na maisha. Juu anasema anataka tu place yenye anaweza kaa pale yeye akifanya biashara zake. Ya Mama Lucy, swali lingine, mimi najua Lucy sana, that's why nakuita Mama Lucy, but Eastern TV ulikuwa unaitwa Mama Jane, kitu kaa hiyo, but kwa story yangu nilifanya kutumia jina Mama Lucy. Mama Lucy, sasa saizi Lucy, kuna wakati alikuwa anasema alikuwa anaongea vibaya, anafanya aje, alichange ama bado hizo vitu zinamuingia zinamsumbua akuchukie?
Alichange wakati tulishift tu tukahama, huyo mtoto alichange sana, na hata akaniambia, hey ma, Wacha nikuambie sasa. Sasa alinipea story yenye hata sikuwa naijua baadaye.
Tupee ka story sasa. Akasema nini?
Sasa kumbe mi nikiwa pale nikiwa mgonjwa na hii kunitesa yote, alikuwa anatoroka kwa nyumba anaenda, anakaa siku 2, anarudi, anaenda wiki, anarudi. Kumbe si yeye. Alirudi akaniambia, mama, mimi nilikuwa naenda huko kwa kina Jane huko home. Nakalishwa chini na huyo mama, ananitepu na simu yake, ananiambia niseme we mama umekuwa mwenda wazimu. Ninaongea mambo mama ati ndio nilipiwe shule nipelekwe boarding. Mama, hata kuna siku tuliitwa na Wawero na tukaambiwa tuongee na na wasiniambie, na tukachukuliwa sauti na tukaambiwa mama, we umekuwa mwenda wazimu, sasa wale ndio watatulipia shule na watoto wetu wengine wachukuliwe wakae pale.
Na asikwambie.
We mama uchukuliwe upelekwe kwa shosho juu umekuwa mwenda wazimu. Sasa watoto wakati waliniambia hizo maneno nikawauliza Gairusi, kama mtu amekuwa mwenda wazimu si wanamchukuanga wanampeleka hospitali? Ni kuninyang'anya watoto. Kama mlikuwa mnaambiwa muongee ndio mpelekwe shule, nimekuwa mwenda wazimu, si kitu ya kwanza mungewauliza, si tupelekeni mama hosi kama ni mwenda wazimu. Na saa hizo mimi niko pale sijui ni nini inaendelea. So kumbe mtoto wangu akitoka kwa nyumba kuna maneno tu alikuwa anaekelewa pale.
Anaenda analazimishwa kuja afanye hivi vile vile.
Nakumbuka kuna siku tulimtafuta tukampata na nikaenda naye polisi.
Mm.
Kumpeleka polisi kesho yake kuenda kuandika statement. Askari walinigombanisha sana, wakaniambia we Mama Jane, tunasikia wewe ndio mbaya.
Mm.
Tunasikia wewe hata watu wa kanisa umekosana na wao, watu wa kijiji umekosana na wao. Hata tunasikia watoto wako umeishi kulelewa children home. We Mama Jane, wewe ndio mbaya.
Mm. Mm.
Juu huyu mtoto mahali tulifika pale polisi, aliulizwa mimi ni nani kwake. Alisema yeye anijui.
Mm.
Hata yeye anataka kunijua leo mimi ni nani kwake.
Mimi nakumbuka.
Unakumbuka?
Eh.
Imagine kalisema hivyo mbele ya askari na mbele yangu.
Mm.
Hata maisani wa Ero akaitwa akaulizwa huyu ni nani? Ni mama. Mimi nikaitwa nikaulizwa, we mama ulienda wodi ukaiba mtoto?
Mm.
Nikawaambia huyu ni mtoto wangu, hata sielewi ni nini imemuingia.
Mm.
Ndio askari wakaangalia wakaniambia wacha tumwangalie kichwa yake kaa ni mzuri. Si ndio hiyo usiku huyu mama walijua huyu mtoto nimemchukua. Mahali alikuwa pale ni kwa mshirika mmoja, alikuwa mshirika wa hiyo church.
Mm. Mm.
So wakati walimkosa walijua nimemwendea, wakaenda polisi wakampata pale.
Mm. Mm.
Huyo usiku walienda na wakaharibu story yote pale polisi, wakasema mimi ni mbaya, tumekosana na watu wa kijiji, tumekosana na mpaka watu wa kanisa, na mimi ndio sielewani na watoto wangu.
Eh, mm. Mm.
Sasa mimi kuamkia asubuhi pale nilikuta Ruse wangu, wale watu walikuja usiku, wamempea simu, wamelala akicheza game, wamekuwa marafiki, askari hawataki kuniona.
Amekuwa marafiki.
Ndipo niliambia askari kama hamtanisaidia, nipatieni mtoto wangu basi niende nitafute msaada pahali pengine.
Mm.
Si ndio walinipatia mtoto wangu, tukakuja naye kwa nyumba Lucy.
Mm.
Na ndio tulikuja naye kwa nyumba sasa, ndio tukafanya live na ndio tukahama.
Mm.
Sasa venye tulihama ndio huyo mtoto amefunguka.
Akakuja akafunguka akakuambia ukweli.
Akaanza kuniambia ukweli wote. Sasa ilifika mahali, unajua pale ile shule walikuwa wanasoma bado na wale wasichana wa pale children home.
Mm.
Hadi saa hii wako pamoja.
Mm.
So wakati tulihama, huyu mtoto wangu akienda darasa, wako darasa moja wasichana kama wanne.
Mm.
Wakienda darasa huyu wao wasichana wanamtest, tuseme wanaweka maji kwa chupa wanaekelea kwa roka yake.
Mm.
Saa Rusi akiingia anakuta roka yake kuna maji imewekelewa. Anauliza nani amewekelea. Imagine hao wasichana wanamchekelea, wanaanza kumwambia, watu wa Illuminati.
Mm.
Sasa Rusi akikuja jioni ananiambia, ai mama, aki wasichana wa Wings wananisemea.
Mm.
Nikauliza ni nini inaendelea. Mamu anasema ati tuliwapeleka TikTok. Mamu, hata sina amani shule. Nikaambia Rusi, wewe sumbukana tu na wao, usiwaongeleshe, wewe soma tu, wachana na wasikilize tu, wachane na wao.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto wangu tu amekuwa pale akisoma hata leo hii. Lakini nakumbuka kuna watu walikuwa wameniambia watanisapoti na shule.
Mhm. Na hujaona nini wakitokezea?
Imagine hata kama ningehamisha watoto bado ningekuwa na stress zaidi.
Mm.
Juu zile pesa zingetosha.
Mm.
Juu mambo ya school fees transfer, tena nimehama kwenda pale nilipe desk, nilipe uniform ingine, hizo pesa zingenitosha.
Ingetosha. Mm.
Afadhali tu hivyo waliendelea kusomea hapo.
We,
Lakini bado unatumainia Mungu atafungua njia.
gu. Mm.
Nakumbuka kuna watu hata walinipromise mambo ya nyumba.
Mm.
Kuna mama alijitokeza na akasema ako na nyumba mahali, sijui alitaja ni wapi.
Mm. Nakumbuka akisema atakupea watoto wakae huko hiyo nyumba sijui nini. Nakumbuka akiongea. Mm.
Sikuelewa ni wapi. Naomba tu kama mko pale mnanisikia na mko na hiyo msaada, niko tu hivi.
Venye tu nilikuwa niko tu hivyo hivyo, sijaweza kupata namna na bado na struggle na watoto wangu.
Hey. Hapo sasa tumesikia story ya Mama Lucy venye iko. Yeye bado anasema ako venye alikuwa, alihama ndio, mlimsupport akahama akakuja akahamia kwa nyumba nyingine, ilikuwa one bedroom. So kuhamia kwa hiyo nyumba walikuwa wanakaa poa, lakini akaona haezi enda kazi tena kuendelea kulipa hiyo nyumba rent juu ile pesa ilicontributiwa ikiisha hangekuwa na namna ingine. So kitu alifanya option nyingine, aliona shift nyumba aende kwa ka single ka 4000. Ndio anasema alishukuru, lakini bado mimi nilikuwa nataka mjue Mama Lucy anaendeleaje, venye mimi hufanya kawaida kujua mtu anaendeleaje ama aliamuaje. Tumejua venye Mama Lucy anaendelea. So kama uko ready kusupport Mama Lucy, unaweza tuma tu, ndaweka namba, wacha kutuma, taweka tu namba hapo kwa screen, unampigia ama utume comment venye wewe mwenyewe unataka kusupport Mama Lucy. Juu wataanza kusema weka namba yake, weka namba yake, sijui ndo mnasemanga. So saa hizi namba si tuweka namba yake, namba naweka kwa screen. Kwa video hapo juu itakuwa tu kwa video, si kwa comment section, kwa video ndio muone venye mtaweza kuwa mna communicate na Mama Lucy kwa wale watu wanaweza kuwa wanataka kumsaidia. Na Mama Lucy, kuna kitu ingine umesahau nje kuwa unaweza ongea ama unaona umeongea kila kitu umemaliza? Sitaki kukufungia nje.
Naweza ongea tena, kuna watu wamekuwa wakinipigia simu wanatamani wakuje wanitembelee, wajue huyo pasta mwenye aliniombea. Na mi sina ubaya na watu, niko tayari kabisa. Mwenye anasikia ako tayari kunitafuta, niko hapa tu. Namba yangu vile amesema ataweka pale, mtanipata hapo na mtanipigia simu. Sioni kuna kitu nimesahau kusema, ni hiyo tu maombi, tusaidiane tu kwa maombi juu sasa kama ni watu wa familia sina namna, nimekaa tu mimi na watoto wangu. Kama ni Jane ndio huyo ako pale, sielewi nini inaendelea.
Nini inaendelea?
Hizo miezi zote sijamuona na macho, tujaongea na simu. Sasa si kama hapo kitambo ningetuma watoto waende wajue ako aje.
Ako sasa uko mbali.
Saa hii hata watoto wenyewe hata hawawezi kanyanga hapo. Juu nasikia stori zenye walikuwa wanaambiwa waseme mama yao ni mwenda wazimu.
Wakachukiwa.
Wakachukiwa, walichukiwa na hata darasani unasikia Lucy wangu pia wale wasichana hawampendi, wanamfanyia vituko. So watoto hawawezi rudi pale tena kutafuta Jane. Sasa tumekaa tujui Jane wetu anaendelea aje.
Yaje.
Na hata nilikuwa natafuta tu venye ningeweza kumtoa pale. Na nikang'eng'ana sana. Kuna wakati nilienda hata kwa chief wa hapo hapo Marurui nilikuwa nakaa, nikamuelezea stori yangu yote na chifu mwenyewe ananijua. Na nikamwambia hata nimehama, lakini nahitaji mtoto wangu na ninashindwa venye nitampata kumtoa pale.
Hakushughulika.
Chifu alishughulika, alijitoa mwenyewe na akaenda mpaka hapo Children Home. Aliniambia alienda pale wakakutana na huyo mama na wakaongea. Wakati waliongea, huyo mama alimuuliza Mama Jane anataka mtoto wake afanye nini naye? Naye chifu akamuuliza, hiyo si maswali ya kuniuliza, si ni mama mwenye mtoto anataka mtoto wake. Naye mama akaambiwa itabidi sasa ukuje kwa ofisi tuongee hiyo mambo, juu hiyo si mambo ya kuniulizia hapa. So chifu aliona ni ungumu ule mama kunipea mtoto, akaniambia wewe njia utafanya, utachukua tu gari uende kwenye ofisi yenye ililete mtoto hapa, uongee na hiyo ofisi uone kama watakuja wakuchukulie mtoto wako.
Uongee na hiyo ofisi.
Mi niliona ni ungumu kurudi Gatundu juu ofisi yenye ilitulete Marurui ilikuwa ya Gatundu ya watoto. Sasa nikashangaa, nikauliza chifu, na siwezi enda ofisi yenye iko karibu na sisi hapa Kasarani? Nijiongee hapo niulize kama ninaweza saidika venye mtoto wangu anaweza nirudia.
Narudi.
Chifu aliniambia hiyo haiwezi kukusaidia, we chukua gari uende mpaka Gatundu. Niliona ungumu sana juu sijapona vizuri, niko na stress. Na tena Gatundu yenye ninaenda sijui nitaanzia wapi, na bado unakumbuka ule mzee, watu familia yao iko tu pale Gatundu.
Ule nimemkumbuka ule mzee mwenye ali
Mwenye alimfanyia kitendo ndiye Jane akajikuta Children Home. Si kuenda Gatundu, nilikaa tu nikarudi kwa pasta wangu, tukaongea na pasta, nikamwambia nahitaji mtoto wangu kwa nyumba tusaidiane. Pasta aliniambia, Mama Jane, nakuomba usirudi pale kwa huyo mama mfisiane naye. We enda ukae ungojee Mungu atafungua mtoto wako. Mi nilisikia tu venye pasta aliniambia na nikasema wacha tu ningoje huyo Mungu. Kama huyo Mungu ndiye alinifanya hata nikahama, nikajulikana hata kwa mtandao, huyo Mungu tu Ndiye atafungua mtoto wangu pale. Mi nimekaa tu nangojea Mungu anifungulie mtoto. Kama uko hapo maybe unajua njia yoyote tu unaweza nisaidia. Mi naweza omba sana mnisaidie venye my daughter anaweza nirudia kwa mikono yangu. Juu sahii siwezi enda tufesiane na ule mama. Hata mtoto wake pia mwenye nimetajwa Michelle Wanjiku, ninakatamani lakini siwezi kukaona. By then watoto wangu sahii kama sahii venye watoto wameenda shule hivi, nikibaki hapa kwa nyumba peke yangu. Naangalianga kazi ninaweza fanya, najiuliza si heri hata my daughter angekuwa hapa, maybe angeniinulia hii hata mattress yanigeuzie. Mi peke yangu siwezi geuza hata hiyo mattress. Sana nakaanga mara nyingi nalia tu nikikumbuka my daughter.
Ai, hapo mwenye wenyewe mnasikia. Nilikuwa nataka tumkumbuke ama mjue story ya Mama Lucy anaendelea aje. Baada kama uko na uwezo wa kufanya kusaidia Mama Lucy mtoto wake atoke penye yako, wewe utampigia simu, mtacommunicate na yeye, utaongea na Mama Lucy, namba iko tu pale kwa screen. Na kama kuna kitu ingine yenye unaweza hata msaidia kando na hiyo, usaidizi ni kwenu, mnaweza mfungulia kazi. Anasema namba yake itakuwa tu pale, mtaongea na yeye na mimi nitarudi kuconfirm. Unajua mimi ni mzuri, narudi kuconfirm. Nitarudi kuconfirm na kama kila kitu itakuwa inaenda sawa, mimi nitaonyesha hii kila kitu ilienda sawa, na mimi sitakubali kuwadanganya. Na sijui kama msichana anaweza kuja tu aongee kitu kidogo tu juu ya kulipiwa school fees na baada yako hapa.
Kako tu hapa kwa nyumba ndio ameachwa, wengine wote wameenda.
Hata yeye ndiye watu leo, baada leo ni Monday, tumerekodi video, baada na upload hii video tu leo yenyewe.
Monday.
Monday leo date 4 sijui ama ni date 3.
Nawashukuru sana, ni wengi walinisaidia, na kama sio mikono yenyu singeweza kutoka pale Marurui.
So naiweka tu leo.
Shetani angeninyanyasa sana juu unasikia kama watoto mambo walikuwa naambiwa waongee na sikuwa najua. By the way, mlinifanyia miujiza juu singeweza kuhama pale. Ninashukuru sana sana. Juu nyumba nililipa ile ile ilikuwa na deni nyingi sana.
Umelipa.
Ilikuwa na miezi 7 sikuwa nimelipa, na niliweza kulipa na hizo pesa. Na nikaweza kuhamia hii one bedroom na nikalipa miezi 4 bado na hizo pesa. Na nikaweza kushona deka, double decker kitanda na hizo pesa tu. Na nikaweza kulipia watoto wangu high school, walikuwa na deni kubwa 56,000 na niliweza kuzilipa na hizo pesa. Na hata saa hii watoto hawana shida, wawili wakubwa wako sawa. Shule nimelipa. Sasa kitu inanisumbuanga ni transport. Unaona mahali tuko sasa, inabidi ninawaamsha asubuhi mapema sana ndio waweze kutembea, juu hapa tuko sasa ni mbali kuliko pale tulikuwa. Saa siendi mahali, tuseme hata ningefungua hiyo kibanda ningeshukuru juu ningeweza kupata transport ya watoto na maziwa.
So wewe fanya kenye utaweza. Sijui utapitia wapi Cynthia ufika hapa waambie watu kitu. Utakuja hivi.
Cynthia, Cynthia, pitia hapo ukuje.
Kuja tuongee kidogo. Kuja tuongee tuone kama pia utapata school fees kupitia kwa hiyo namba itakuwa pale kwa screen.
Semanga tu hapo ukuje.
Siku moja nitakuja pia mimi nikufanyie live. Nione tukifika tu 4000 subscribers, tumebakisha like 3 700 na kitu. Tukifika pale tukuja sasa tukufanyie live tuone. Sasa sijui Lucy utakuja ukae hapa.
Jackie,
Kuja ukae hapa hii side nyingine. Ongea tu kidogo. Waambie watu nataka kwanza wasalimie.
salimia watu.
Saseni, mi naitwa Cynthia. Ningependa kuomba school fees, mnisaidie na kenye mtapata.
Hivyo. Sasa saa hizi Cynthia amekuwa mkubwa. Hivyo tu Cynthia ndio unataka, si ndio? Sema umefukuzwa shule.
Nimefukuzwa juu ya school fees.
Umefukuzwa pesa ngapi? Hata ukumbuke.
3,700.
Sema 3,700.
3,700.
Sasa watu watakusaidia na waambie asanti.
Eh. Asanteni.
Sasa umekuwa mkubwa, si ndio? Sasa Lucy utarudi kwenye ulikuwa. Ah, ni Cynthia, utarudi kwenye ulikuwa. So si tumesema asanti sana. Cynthia amekuwa hapa na ameomba tu school fees ya shilingi 3,700.
3,700. Hiyo 3,700 ni ya kumaliza huu mwaka ama?
Sasa ni bedding enye amefukuziwa enye iko nyuma.
Nyuma. Oh, so tena hata akilipa hiyo 3,700 bado atakuwa na deni.
Bado anahitaji 4,900 ya kuendelesha hii term, hii term ishe.
Elfu ya kuendelesha hii tamu ishe.
So hiyo ni ile term imepita, ndio wakakuja half mid term.
Oh.
Ndio hiyo balance ilikuwa imebaki 37. So akilipa hiyo bado hii term sina za kumlipia na ni 49.
Mam, kuna watu wazuri hapa, mtu atakutumia pesa. Hiyo tu namba iko kwa screen pale, Mama Lucy namba. Ndaiweka tu hapo kwa screen. Ndaandika Mama Lucy namba, niandike M-Pesa, niandike call, WhatsApp, si ndio? Zote ziko tu kwa hiyo namba, si ndio?
Ziko tu kwa hiyo namba.
WhatsApp, M-Pesa na kupiga.
Zote tu ziko hapo.
So ndaweka tu hiyo namba pale kwa screen to support Mama Lucy, na sisi tuseme asanti. Na mimi nimesema asanteni sana kwa kutuwatch, na tumekuwa na Mama Lucy, tumeongea kidogo. Hope mnajua saizi venye anaendelea, bado hayuko na good condition vile, na sisi tumesema asanteni sana. Mniambie mnataka niwaletee nani next time. Mimi nimesema tukutane next time, lakini najaribu kupiga story na Ngwashi kidogo, lakini Ngwashi ananipeleka hivi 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 hivi, hataki tupatane. Lakini tutapatana tu. Mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time. Bye. Kamera, kamera, kamera tupatie. Unajua.